Ilikuwa hali ya mguu niponye, mbunge wa Juja George Koimburi akilazimika kutorokea usalama wake kwa kutumia pikipiki ili kukwepa kile mawakili wake wamekitaja kama jaribio la utekaji nyara. Mbunge huyo ambaye aliachiliwa kwa dhamana hapo jana, leo hii alikuwa amefika katika mahakama hiyo ya Kiambu ili kujua iwapo angetakiwa pia kujibu shtaka la saba katika kesi yake ambayo ni kukosa kufika mahakamani mara kadhaa. Hata hivyo, mara baada ya kikao hicho cha mahakama, Koimburi ambaye alipania kuwahutubia wanahabari pamoja na wakili wake Ndegwa Njiru na seneta wa Makueni Dana Maanzo alivamiwa na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi walionuia kumkamata, ila hilo halikutimia. Hapo jana Koimburi alishtakiwa kwa makosa saba ikiwemo kugushi na kuwasilisha vyeti vya masomo kwa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC, mashtaka ambayo mbunge huyo alijibu sita pekee na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 pesa taslimu.
Kenya National Examination Council certificate, to wit, a Kenya Certificate of Secondary Education certificate, serial number 2015684, purporting it to be a genuine and duly signed certificate issued by the Kenya National Examination Council. True or not true?
Hata hivyo, mawakili wa mbunge huyo wanashikilia kuwa kesi inayomwandama mbunge huyo tayari wamekuwa wakiishughulikia, wakishikilia kuwa masaibu yake yanatokana na matamshi aliyotoa siku ya Jumapili kuhusu jinsi serikali ya kitaifa ilitumia fedha nyingi katika azma ya Raila Odinga ya AUC.
All those charges you saw yesterday are charges that the court has sufficiently dealt with in the past. Yeah. So the issues of that he said Mr. William Ruto and his government has spent over 13 billion advocating for Mzee Raila Odinga has been dropped.
Yeah. When we arrived here, they revived an old case which the DPP had withdrawn. That particular case, we are willing to handle it. But that does not make us forget the main reason why Mr. Koimburi is in trouble.
Mahakama hiyo sasa inatarajiwa kutoa uamuzi wa iwapo Koimburi atatakiwa kujibu shtaka kuhusu yeye kukosa kufika mahakama mara kadhaa tarehe 25 mwezi Februari mwaka huu. Immaculate Karimi, Undugu TV.